News, Nairobi.
Na kwenye kesi ya mauaji ya Sharon Otieno, afisa wa polisi Willy Okoti amesema kuwa msaidizi wa gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado ndiye ambaye alimkabidhi Sharon kwa wale ambao waliotekeleza mauaji ya marehemu. Kulingana na Okoti, kuna mtu mmoja ambaye aliyedai kuwa walikuwa na Sharon katika hoteli moja eneo la Rongo saa chache kabla ya kuuawa kwake.
Estate is here. My lady,
Huku kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno ikiingia siku ya nne, afisa wa polisi Constable Willy Okoti ambaye alikuwa kwenye kituo cha polisi cha Kadel tarehe 3 mwezi wa Septemba mwaka 2018 alifika mbele ya mahakama kuelezea anayoyafahamu. Ni kwenye kituo hiki ambapo shahidi mmoja ambaye kwa sasa analindwa aliandikisha taarifa kuhusu kile alichokiona.
This reportee told me that he was in Rongo at a certain hotel together with one lady by the name of Sharon Otieno. While at the hotel, the personal assistant for the governor of Migori County went to where they were and asked them to enter into a vehicle which was waiting by so that they could change and go to a different hotel. They went into a waiting vehicle together with the Sharon. The vehicle was driven for about 300 meters. The same personal assistant to the governor alighted from the vehicle. I called for other two people who were beside the road. These two people entered the vehicle and it was driven towards Homa Bay side. This reportee further told me that while in the vehicle, he was threatened that he will be killed. The reason being that he was investigating allegations that the Migori governor had impregnated Sharon Otieno. Now, fearing for his life, he jumped out of a moving motor vehicle between Homa Bay and Kendu Bay and escaped. The reportee was injured and he was bleeding from his hand palms and the knees.
Upande wa mawakili wa Obado na washukiwa wakiuliza maswali kwa afisa huyu kuhusu aliyokuwa akielezea.
What trouser color was the victim wearing?
I don't remember the color of the clothes.
We don't take the name of the alleged PA. We also don't take the number plate of the vehicle.
I was not given the registration number, Your Honor.
Did you get the color of the motor vehicle?
I was not given the color.
How many people were in the motor vehicle?
There were four occupants, apart from the lady Sharon.
Kesi hiyo itaendelea kusikizwa tarehe 4 hadi tarehe 7 mwezi wa Oktoba mwaka huu. Daniel Kariuki, KTN News.
Kwingineko, mtazamaji, wanafunzi 7 katika shule ya upili ya St.